Neno kuu 2024 linasema usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Ni Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 24b. Mheshimiwa Mkuu wa Jimbo Kilimanjaro Kati, Mheshimiwa Katibu wa Idara Malezi na Familia Dayosisi, Mheshimiwa Mchungaji Mshauri wa Malezi na Familia Jimbo, waheshimiwa wachungaji wetu, viongozi Umoja wa Wanaume, Umoja wa Wanaume Kanda ya 5, wanawake wote Jimbo la Kilimanjaro Kati. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Ni Zaburi ya 60 ule mstari wa 12. Tunamshukuru Mungu aliyetulinda tangu maonyesho ya mwaka 2023 hadi kufikia kilele cha maonyesho ya kazi za mikono ya idara ya malezi leo tarehe 17 mwezi wa 11 2024. Tumepitia kwenye changamoto nyingi, lakini tumeuona mkono wa Mungu ukitupigania. Lengo mahususi la maonyesho haya. Tunao mwongozo wa idara ya malezi na familia ni pamoja na fomu A na fomu B. Sharika zetu zinatumia mada zilizoko kwenye mwongozo huo kufundisha wanaidara, na fomu A na fomu B kujifunza na kuandalia maonyesho ya ukaguzi sharikani. Jimbo letu lina sharika 39. Sharika zote 39 wamefanya maonyesho sharikani na ukaguzi umefanyika. Sharika 39 ngazi ya jimbo wameshiriki maonyesho ni sawa na 100%. Jimbo letu lina kanda 7. Leo kanda zote ziko hapa kwa maonyesho, mabanda na kanda ya 5 wamefika na banda la wanaume. Tunawapongeza. Mambo yaliyofanikiwa kufanyika kwa kipindi cha 2024. Tumeweza kufanya yafuatayo: maombi ya dunia, semina ya viongozi idara ya malezi sharika zote za jimbo, maombi kuliombea taifa na familia, semina za ujasiriamali, ziara za sharikani kuinua mfuko wa idara, udiakonia kwa wahitaji katika sharika 39, semina kwa viongozi wa wanaume, siku ya mkuu wa jimbo na familia, uchaguzi wa viongozi wa umoja wa wanaume ngazi ya jimbo, semina ya wanaume kuhusu fursa mbalimbali za kiuchumi sharikani. Idara ya malezi usharika wa Karanga kutembelea usharika wa Kimara. Idara ya malezi usharika wa Mabogini kutembelea usharika wa Kigamboni huko Iringa, Dayosisi ya Iringa. Idara ya malezi usharika wa Kyela kutembelea usharika wa TPC na jimboni. Kusoma kitabu cha Wafalme. Harambee ya kuchangia ujenzi wa daycare. Kuandaa kadi za michango kuchangia ujenzi wa daycare. Sharika mbili Newland, Kanani Lombeta pamoja kupata maparishweka. Sharika 6 kupeleka wanafunzi kozi ya uparishweka. Kongamano la watoto kuangalia mambo hatari kwa watoto sharikani. Semina za wanawake kuhusu nafasi ya mwanamke na mke katika malezi ya familia. Masomo ya unyumba. Usafi wa maeneo sharikani na nyumba za ibada. Changamoto: baadhi ya sharika kuwa na ucheleweshaji wa taarifa tunazozihitaji jimboni na dayosisi. Wanawake kutokushiriki kikamilifu kwenye idara sharikani. Kutokutumika kwa mwongozo kwa usahihi kama ratiba ilivyopangwa na dayosisi. Sharika kutokuwa na wasaidizi, yani maparishweka, ambapo mpaka sasa ni sharika 27 tu ndio zina parishweka kati ya sharika 39 za jimbo letu ambazo zitakiwa kuwa na parishweka. Pongezi. Tunapongeza Umoja wa Wanaume usharika wa Moshi Mjini kushiriki uimbaji hadi ngazi ya dayosisi na kupata ushindi. Aidha, Tunawapongeza idara ya malezi usharika wa Sango wanawake kutuwakilisha kwenye uimbaji hadi ngazi ya dayosisi. Pia tunawapongeza watoto usharika wa Betheli Msufini kushiriki uimbaji hadi ngazi ya dayosisi. Hitimisho, tunaomba uongozi wa sharika uwape ushirikiano idara hii ya malezi na familia kufuata ratiba na kufundisha mada mbalimbali zilizoko kwenye mwongozo ili lengo la mafundisho lifikiwe walengwa. Na usharika ambazo hazina wasaidizi tunaomba ziwe na parish workers ili waone umuhimu wa kuwa nao. Kwa heshima kubwa naitoa. Ni mimi Raeli Mosha, mwenyekiti idara ya wanawake na watoto na waume katika jimbo letu la Kilimanjaro Kati.
Mungu uzibariki kazi za mikono yetu ili zizae matunda kwa ajili ya maisha yetu na kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaomba Mungu wetu maonesho haya yaongeze tija na maarifa katika kuimarisha familia zetu. Tunaomba hivi na kuamini katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kwa ishara ya kukata utepe, maonesho ya idara ya familia na malezi mwaka 2024 yamefunguliwa rasmi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuseme sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yatimizwa mbinguni. Utupe leo riziki zetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunasamehe. Kwa njia hiyo nitangaze ya kwamba maonesho yamefunguliwa rasmi katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tumeleta vitu vingi sana ujasiriamali, lakini pia na kazi za mikono za wamama ambazo wanazifanya kanda ya kwanza. Na sharika sita ina Loasi, Sango, Mowo, Mdawi, Shia.
Karibu katika banda letu. Hii ni kanda ya saba, zipo sharika saba ambao kuna Kiborloni, Kiwala, Beseli, Msufini na nyingine nyingi. Lakini pia kwa mwaka huu katika banda letu tumewaletea vitu mbalimbali ambavyo akina mama wanaofanya katika ujasiriamali. Kuna usindikaji, kuna vyakula vya asili, lakini matunda ya asili, lakini pia kuna miongozo ya kina mama na mambo mbalimbali ambayo yanaharibu watoto na kutokea kizazi cha hovyo. Kwa hiyo unapokuja kwenye banda letu utajifunza mambo mengi sana. Lakini pia tuna vitu mbalimbali ambavyo ni vya ujasiriamali. Kuna vitenge, kuna batiki na jinsi ya utengenezaji, lakini pia tuna majiko banifu kwa ajili ya uchomaji, lakini pia kuchoma, kukaanga. Na hivyo nilikuwa nakukaribisha katika banda letu uangalie mambo mengi utakayojifunza. Lakini pia pale nje pia tuna njiwa na vitu vingine vingi. Na kama neno kuu letu linavyoonyesha kwamba ni saa, na nasema kwamba usinipunguzie mwendo. Karibu sana, ujionee na ufurahie na ujifunze.
Kwa jina mimi naitwa Parishika Agata Mincha, niko kanda ya nne. Hili ni banda la kanda ya nne, na kanda ya nne ina sharika tano. Kuna Moshi Pasua, Moshi Mjini, Longuo na Karanga na Uru. Kwa hiyo vitu vyetu kama unavyoviona ni vitu wanawake walioviandaa kwa ajili ya maonyesho ya siku hii ya leo. Kipya tuna ndizi za kuchoma hapo nje, kuna viazi na vinywaji, juisi mbalimbali, na pia kuna tiba zinazotokana na juisi ambazo tumezileta.
Kuna juisi ya mstafeli, kuna juisi ya fenesi. Kwa hiyo ni kwa ajili ya tiba ya miili yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Hili ni banda la ni kanda ya tano na tunaunganika sharika saba. Sharika hizo ni usharika wa Mabagadini, usharika wa Mabogini, usharika wa Msitu wa Tembo, usharika wa Newland, usharika wa Bonite pamoja na usharika wa Chekereni.
Mimi ninaitwa Judith Elisante, ni parishweka. Tuko hapa kama alivyosema mwenzangu, hili ni banda la kanda ya tano na jinsi linavyoonekana ndivyo tulivyolipanga. Tumeshirikiana sharika saba.
Naitwa Angel Ndaishau kutoka usharika wa Mabogini, ni parishweka. Tumekuja hapa kwa ajili ya maonyesho, tumekuja na vitu mbalimbali kuja kuonyesha mambo ambayo tunayafanya usharikani, sisi idara ya kina mama. Kwa hiyo tumekuja na vitu mbalimbali kama unavyoviona pale na kutengeneza vitu, tuna design kazi zetu za ujasiriamali, tunatengeneza karanga, tunatengeneza pia dagaa, tuna pochi, tuna mabango kama hayo ya nani ya ubunifu.
Kwa jina naitwa Susan Musa Magambo, ni mama mwenyekiti kanda ya sita. Tumeleta vitu vya mikono, tumeleta vitu mbalimbali vya asili, matunda, aina za vyakula, mboga mboga, miti ya asili, mahindi na bidhaa nyingine zote. Karibuni sana. Kanda ya sita ina ushirika wa Lowiri, Mwangaria, Kiomu na Gona. Karibuni sana.
Asante. Kwa majina naitwa Happy Ringo, ni mwenyekiti wa usharika wa Kidia. Kwenye kanda yetu ya pili ni tumewakilisha na sharika nne ambayo ni Kidia, Kisamu, Kikarara na Mahoma. Karibuni sana kwenye maonyesho ya siku ya leo. Tunafurahi sana kukutana kwa pamoja, wamama tuko wengi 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 na vitu tumebeba vingi vingi vingi, na vingine vya biashara, vingine vya ujasiriamali hivyo. Asante, karibuni sana.
Naitwa Gaspar Jafeti, sisi ni kanda ya tano, tumetoka usharika wa Chemchemu, msitu wa Tembo, mtaa wa Kiwoi. Leo tumewaletea vitu mbalimbali. Kwanza tumeleta samaki ambao ni samaki ni lishe nzuri kwa mboga na familia. Lakini pia tukomea hapo, tumeleta mitishamba ambayo inatibu magonjwa mbalimbali, hususan magonjwa ya machango ya wanawake, watoto, miguu. Pia tukomea hapo ambayo ni hii ni lishe kama unavyoyaona, ni matunda mazuri ambayo yanapatikana sana supermarket na kwenye hoteli ya kitalii. Matunda haya ni bora sana kwa afya, watu wenye sukari na magonjwa mbalimbali. Lakini pia tukuishia hapo, tuna mahindi kwa ajili ya chakula kama unavyoyaona, haya ni mahindi. Pia tumebeba dawa za asili nyingi tunazoziona kwenye ngozi za asili, kwenye ngozi za asili. Kwa hiyo hizi ni dawa zetu. Na pia upande wa pili naona tuna vitu vya asili ambavyo unavyoviona kama hivi. Kuna hizi pikicho, kuna hizi kengele hizi unaziona kengele za asili kabisa ambazo mtu ambaye hajakaa sehemu za watu wa asili basi hizi akikutana nazo anajua ni bakuli hizi, lakini hizi ni kengele kwa ajili ya mifugo. Kwa hiyo tuna vitu vingi, pia tuna vibuyu kama unavyoviona hivi. Hivi kwa ajili ya kuwekea maziwa. Aidha kama una mtoto mdogo unaweza kama maziwa kwa nalo shamba, anaposikia kiu au njaa basi unampata maji pia unawekea, sio dhambi kwa sababu haingizi joto, kwa sababu ni asili, si chombo cha chuma.
Haya, asante.
Pia tuna kengele hizi za chuma ambazo watu wengi wamezizoea sana, nazo kwa ajili ya mifugo kama unavyoziona. Kwa hiyo tuna vitu vingi, tuna mikuki kwa ajili ya ulinzi, pia tuna sime, tuna hii mashine hii inaweza kutobolea kwa ajili ya kushonea ngozi. Kwa hiyo hizi ni mashine za kiasili. Hatukuishia hapa, tuna wazee wa mila, pia tuna zana hizi za kimila kama unavyoziona. Kuna hizi shale ambazo leo tena na pinde zake, lakini hizi ni shale. Hizi ni special kwa ajili ya shughuli za mila.
Pia tukuishia hapo, huwa kwa mila zetu hii inatumika kwa wakati tunataka kunywa damu ya mnyama. Kwa hiyo hii inapigwa hapo kwenye mshipa. Kwa hiyo tunamnyonya ng'ombe damu, damu ile inatengenezwa kwa inawekwa maziwa, basi watu wanakunywa kama wana shida fulani ya mwili umechoka na nini, anapata nguvu. Na hii kwenye chombo hiki ndani yake tuna ile damu, ile sumu ya mishale ambao ukimpiga mnyama basi akanyoa hatua 5 mpaka 10 ameanguka amekufa. Kwa hiyo kuna vitu vya asili vingi ambavyo vinapaswa kwa sasa hivi tuwakumbushe wa Tanzania ili watambue bado asili ipo, wasiache kapotea.
Tengeneza dawa hapa ya magonjwa aina mbalimbali, mchanganyiko wa madawa yote. Ya dawa inatibu malaria, pneumonia, typhoid, ugonjwa wa mguu. Inatibu karibu mchanganyiko wa madawa yote ya magonjwa yote.
Mimi naitwa Mwalimu Leonard Meda, ni katibu wa kanda ya tano idara ya wanaume. Tupo leo kwa ajili ya maonyesho hapa usharika wa Karanga. Karibu. Actually hii ni idara ya wanaume na banda hili tumechanganyika na idara ya wanawake. Sehemu kidogo hapa ni idara ya wanaume, japo tuna mabanda mawili. Banda lingine ambalo tutaenda kuliona kule ni banda pia la idara ya wanaume. Leo tumewaletea baadhi ya vitu tu vichache. Tuna shamba darasa liko pale kwenye Kisado ambapo tuna mtaalamu ataelezea vizuri, lakini vile vile tuna mazao kama mhogo au miogo naweza nikasema, lakini vile vile tuna tofali. Tofali hizi hapa zinatengenezwa tofali za asili kwa kanda ya tano, ni maarufu sana maeneo ya Mabogini, Newland, huko Rau utapata bidhaa kama hizo. Lakini vile tuna vifaa ambavyo vinatumika kwa ajili ya kuandaa hizo bidhaa. Sasa hiyo product tunapanga, tuna beleshi pamoja na jembe, lakini vile vile na kuni vile vile unaziona. Lakini ukitizama kwa pale tuna mifuko ambayo tunatumia kwenye kupaki mpunga au mchele. Mfuko ule pale na kamba ya kushonea unaweza ukaona pale.
Na hiyo ya kushonea, kuna kile kishoneo kiko hapo.
Kishoneo kiko pale pale, unaweza ukakiona. Labda hapa tuna hii kamba tunatumia kwa ajili ya kushonea zao la mpunga baada ya kutoka shambani au kutoka mashine. Lakini vile vile nimesema tuna shamba darasa hili hapa tumeisogeza hapa. Unaweza ukaliona hii ni zao la mpunga. Hapa tunaashumu kwamba lipo shambani. Lipo shambani kwa linamea. Linahitaji maji kwa wingi, ndio maana unaona kwenye sado yetu hapo tuna maji. Lakini vile tuna mbegu kwa hapo pembeni. Tumezileta hizi mbegu. Hizi ni mbegu za mpunga, tunapata zao la mchele kwa baadaye kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Lakini vile vile sasa hapa juu tuna mpunga wenyewe ambao ni huu hapa. Huu ni mbegu.
Mpunga wenyewe uliovunwa
Ulishavunwa, lakini baadaye unaweza kutumika kama unachaguliwa kama sample na kuwa ni kama mbegu vile vile unaweza kurudi shambani. Hili ni zao lenyewe, ndio mchele huu hapa. Huu ni mchele ambao unatumika kwa ajili ya chakula majumbani. Lakini tuna chenga hii baada ya kutoka mashine huwa kuna zile chenga ule wa kwanza Kuna zile chenga ambazo zinatumika kwa ajili ya matumizi mengine, labda kwa ajili ya mifugo, vitumbua na kadhalika.
ule wa kwanza, tumbua,
Sasa hapa pembeni tuna dawa ya kuulia majani shambani, makulia majani shambani.
majani.
Na hapa tuna mbegu ya mahindi. Tizama hapa, na vyote vinapatikana kanda ya tano, ndio maana tumekuja navyo. Ukitizama hapa kuna mbegu ya mahindi ambao sisi kama wanaume huwa tunapambana kweli kwa ajili ya kulea familia zetu, si ndio jamani? Baada sasa ya kutoka kwenye shughuli zetu kama wanaume, kutoka kwenye shughuli zetu huwa tunakaa nyumbani tunatulia na familia. Wakati tumekaa nyumbani, basi tunapata kitu kinaitwa kahawa. Kahawa hii hapa, tuna thermos yetu, tunatandika kahawa, unakaa unaangalia familia yako kimeshi.
Mimi kwa kweli naomba wanaume wote waweze kujiunga, kwa sababu wanaume wote tumejisahau katika nafasi zetu. Takiwa wanaume wajitambue na wasimame katika nafasi zao. Ili waweze kusimama sasa, ni lazima tuungane pamoja, tuelimishane ili tuweze kuwa pamoja na kusimama kwenye nafasi zetu.
Jina langu naitwa Rabiel Richard Mgimu na kaimu mwenyekiti wa usharika wa Umoja wa Wanaume au idara ya wanaume, lakini pia ni mwenyekiti mtaa wa Rau River. Pamoja na mambo mengine, ndio tumekuja kwenye maonesho haya ya familia, malezi ya wanaume, wanawake na watoto katika usharika wa Karanga. Wito wangu kwa wanaume ni kuwashirikisha mambo fulani fulani baada ya Idara hii kuunganishwa kutoka wakina mama na kuwa idara moja, wanaume, wanawake na watoto, na kuwa idara moja. Ni vizuri hasa kuipeleka elimu kwa wanaume wajue hii ni nafasi nyingine mpya imekuja, ili wanaume waweze kushika nafasi zao na waweze kujitambua juu ya kile ambacho Mungu amewapa.
Apewe sifa. Mwaka jana kanda ya 5 wanaume usharika ule wa Msitu wa Tembo ulishiriki kule Kiomo, lakini wameenda kuhamasisha wenzao wa kanda hiyo hiyo usharika wa Mabogini. Kwa hiyo na sisi pia hebu tuwatie moyo wa baba kule tunakotoka katika sharika zetu, wa baba waweze kushiriki kazi za mikono. Bwana Yesu asifiwe. Ninawapongeza sana kanda ya 5. Ninaamini mwakani watakuja sasa kama kanda katika sharika zao zote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia na sisi katika sharika zetu tuwatie moyo wanaume, tuwatie moyo wa baba ili na wao waweze kushiriki. Asante.
Napenda kumshukuru Mungu ambaye ameifanya siku hii ikawa ni siku ya furaha sana. Lakini nizishukuru sharika zote ambazo zimeshiriki maonesho haya, na nawashukuru sana viongozi parish workers na mama viongozi kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Najua kufikia siku ya leo haikuwa jambo rahisi. Hongereni sana na asanteni sana. Napenda kusisitiza kwamba maonesho haya sio maigizo, ni mambo mtambuka kwa ajili ya mustakabali wa familia zetu. Kwa hiyo naomba sana idara zote katika sharika zote za jimbo zichukulie jambo hili kwa uzito unaostahili, seriousness. Ninawaomba sana maparish workers, mawenyeviti, kipimo ni kuona jinsi ambavyo idara hizi zinashiriki kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo napenda kuwapongeza maparish worker na mama wenyeviti ambao wamesimama vizuri kwenye sharika zao kuona kwamba jambo hili linatokea. Ninaomba litokee kwa uzito unaotakiwa na kuendelea kudumisha jambo hili ambalo la muhimu sana lililoanzishwa na waasisi wetu. Nawaomba sana idara ya wanawake, idara ya wanaume, msione ni jambo la kawaida. Mtu anakuja na nguo za ajabu ajabu kanisani na wote tutafanya, haitasaidia. Tuungane wote tuseme hapana, umesahau hapo ulipokuja sio nyumba ile uliokuwa unaenda. Samahani, hapa tunafanyaje? Tunaabudu. Wote tukiungana, nani atakuja na mavazi ya ajabu ajabu hapa? Hayupo. Ninawaombeni sana tutunze mila yetu. Waafrika tuna mila ya kujitunza na kujiheshimu.
Kwa hiyo nawaombeni, na mimi naomba ikiwezekana, mwenyekiti, somo mojawapo litakalojifunzwa ni mavazi yenye staha. Mavazi yenye staha. Kila mtu ameumbwa na Mungu na kila mtu ni mzuri. Usitaki kutuonesha kama wewe ni mzuri kuliko wengine. Hatuko hapa, sio kazi yetu. Sisi tunataka tumwabudu nani? Mungu aliye hai, bila kuingilia mawazo yetu. Mmoja anasema, sasa kwa nini nimeangalia? Si nina macho. Unaniuliza kwa nini nimeangalia? Kwa nini mimi ni kipofu? Kwani ukifungua duka liko wazi watu watakuja kuangalia? Wataangalia. Utavuruga akili zao, wataondoka hapa na shetani, wala kuondoka na Mungu aliye hai. Na waomba wapendwa wanajimbo la Kilimanjaro Kati, hasa katika maonesho haya, tupime ujuzi. Upime ujuzi wa neno la Mungu, lakini ujuzi wa kazi za mikono. Akueleze kabisa alivyotengeneza. Ikiwezekana uone akitengeneza, ndio umpe max. Asikuonesha amechorachora hivi vizuri sana alafu nampa max nyingi. Afanye. Kama anasuka mkeka, uone akifanya nini? Akisuka. Kila mtu anaweza kanunua vitu akapamba, si ndio? Kwani maduka yote hapo mjini ni ya Wahindi, ni wa China? Bidhaa za Kichina hapa zinatengenezwa hapa. Naomba sana idara ya Muimara, tuone mabadiliko, tusione vitu vile vile kila mwaka, tuone hatua, lakini tuone mapato yanayotokana na kazi hiyo. Mama mwenyekiti ama yule anayekuwa sisi pale atoe taarifa ameingiza shilingi ngapi kutokana na kazi za mikono za idara katika ushirika wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haitoshi kupoteza muda mrefu hapa, tunakaa masaa 5 kila mwaka, zaidi ya 5, alafu tunarudi kama tulivyokuja. Tuongeze tija katika bidhaa tunazozitengeneza, zikomboe uchumi wa familia, lakini zikomboe uchumi wa ushirika. Ndio kusudi lake, kwamba watu waongeze ujuzi, lakini uchumi ubadilike. Wanaume tumeambiwa, ujumbe nimeshika hapa, tusiogope kufanya biashara hata kama ni ndogo. Shida yetu wanaume tunaona aibu. Wewe ukinikuta mkuu wa jimbo pale Mbuyuni, nina tenga langu hivi, nimeshika ungo wangu wenye mafungu 5 ya mboga mboga, sitakuuzwa kwenye magazeti? Inawezekana kipawa cha biashara, naogopa kwa sababu ya hali halisi ya utamaduni. Lakini tuachane na utamaduni, kwa sababu nimesikia somo la mahubiri kwamba inawezekana wewe ni talanta moja tu, moja tu, tumia talanta yako. Amen. Basi Bwana wa mbingu awalinde, lakini awabariki. Mnaporudi makwenu, nguvu za Mungu ziende na ninyi, ziwasaidie katika kuleta mabadiliko, mabadiliko chanya ya kiuchumi, lakini mabadiliko chanya ya kiroho. Na Bwana akipenda tukutane tena 2025. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba siku ya leo imefungwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Asanteni kunisikiliza.